Wamekwenda pale Momba, mkoa wa Songwe, wamempiga mawe mwana CCM mpaka kufa. Kichwa hakiwezi jua kichwa, pua ni wapi, masikio ni wapi. Hawa ni majangili. Wameenda Njombe, yupo kijana pale, mwanafunzi wa chuo kikuu, amepiga siasa safi, kampeni ya ukweli. Wanampigia simu, alafu yalivyo majinga, wanapigia simu, simu si ndio simu, halo, njoo tuongee. Kijana yule akajua, kwani mimi tuna ugomvi? Kaenda kuwasikiliza. Kata, usikatae wito, kataa maneno. Kijana huyu Comrade Mlelwa amekwenda, wamemkamata, wamemteka, wakapotea naye, wamempiga, wamemua, wakamtupa kwenye bwawa mahali kunaitwa Kibena, mkoa wa Njombe. Mawasiliano yote yapo, ushahidi kamili. Nampongeza sana mkurugenzi wa mashtaka DPP kuridhia kwa haraka jeshi la polisi liendelee na utaratibu wa kimahakama. Hapa Zanzibar, ishu ya Pemba, watu wamepigwa mapanga msikitini. Bora wangepigana mapanga ba, na hapa si utaratibu. Wamepiga mapanga watu msikitini na wanajulikana. Nashindwa kuelewa kwa nini mpaka leo hii hawa watu ni moja kwa moja, haina mjadala. Pemba huwa wanafanya hivi kutisha watu wasiende kujiandikisha, wanapiga hivi watu wasiende kupiga kura. Kipindi hiki mjomba ni bampa tu bampa. Nimekwambia vijana wadogo watafundisha adabu ya kisiasa watu waliozoea ulaghai na vitisho vya kisiasa kuzuia watu wa Pemba na hata hapa Unguja kwa baadhi ya maeneo wasiende kupiga kura, hasa wanawake, wazee na vijana wa kike. This time around hiyo ndugu zangu tumekaa nayo vizuri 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 sana. Hizi kelele za kusema ukishapiga kura linda kura ni uhuni. Uhuni. Sheria iko bayana, piga kura ondoka. Sheria mwanzoni inasema piga kura kaa mita 100 hadi 200. Lakini sasa hebu chukulia sisi saa hizi hapa tuko hapa pale hapa tunapandaga boti hapa maeneo ya tuko Malindi, mita 200 umeshaingia kwenye bahari. Utaingia kwenye bahari? Hapana. Wakapeleka kesi mahakamani kuhusu hiyo tafsiri ya mita 200. Mahakama ikaamua mshindi tume ya uchaguzi kwamba ukipiga kura nenda kwenu. Pale kwenye kituo cha kupiga kura kila chama kinaweka wakala. Lakini unaona wao wamejikita, ukipiga kura baki. Ukimsikiliza mgombea wa Mbowe ambaye kimsingi ashakwama sasa hivi anamtukana kila mtu, anataka atutekenye tutekenyeke. Kiingereza anasema anatuprovoke ili tukue provoke, tumchukulie hatua, na sisi tumempotezea tu. Anafanya mikutano usiku usiku, anafanya mikutano usiku. Sheria ya uchaguzi mwisho saa 12, ye usiku saa 1 saa 2 anachanganya, anataka tumkamate ili sasa wale wanampatia pesa waseme umeona wamemkamata. Na jeshi la polisi mimi nawapongeza, tumemwacha hapo. Kwa mfano leo alikuwa juu, alienda Mara kule Tarime, sio siku yake kwenye ratiba, kaenda makusudi. Anaambiwa na jeshi la polisi, hii sio siku yako hapa. Anasema ninyi ni wakina nani? Anatakiwa alalamike tume. Umemsikia yule ni mwanasheria, umesikia? No, nimeshawaambia somewhere somehow that guy something is very wrong hapa. Yaani lazima kuna tatizo hapa kwa yule jamaa. Polisi kazi yao kusimamia nini? Sheria. Polisi wana ratiba inasema hapa ndiyo siku yako, yeye sio siku yake, yuko. Wananchi wanaambia jamani, ondokeni hapa, hakuna mkutano leo. Anatafuta, anasema mnataka kunipiga risasi. Hivi kweli polisi wakija kukuambia usifanye mkutano, unaanza kuambia hivi, mnataka kunipiga risasi, nipigeni tu, mimi siondoki. Unajua anatafuta Kiingereza kitu anaita a triggering factor, anatafuta ka kitu pa kulipulia mlipuko utokee. Watanzania tusimpe nafasi mvurugaji huyu, maslahi yake anayoyalinda sio ya Tanzania. Na mimi namshukuru Mungu sana, hajamkana yule bwana mmoja kutoka nje kule anatupigia kelele mitandaoni, amemkubali kama ndio wakili wake. Na yule bwana kila siku anasema sisi tuandamane hapa, tuandamane maandamano yasiyokwisha. Hivi Wangeandamana 2015, sisi tungekuwa tumekaa hapa kwa utangamano mzuri namna hii? Hapa kuna watu wana ajira zao, kuna watu watoto wao mikono inakwenda kinywani, wake zao, waume zao. Huyu anataka atuandamanishe sisi ili iweje? Yule mgombea wa Mbowe sisi tuna taarifa tumeziweka pahala, sio mwenzetu tena yule. Anataka mambo yalipuke hapa aende kwao, si watu mkafuatilie hata uraia wa watoto wake. Sasa watu kama hawa tuwe makini, ndugu zangu wa Tanzania na Wazanzibari. Mwisho ni kuhusu habari, sasa kwa mwisho wanahabari.